Bismillahi rahmani rahim. Suala hapa la kwanza, mwanamume si Muislamu akadai amesilimu, tutamwozesha kama wafanyao wengi, kama wengi wafanyao huidai wao ni Waislamu. Mtu umetoka hoko mekuya huku, amekuya mependana na mwanamke, niko tayari kusilimu. Haya, mesilimu, umeveshwa kanzu, mkwenda msikitini, meozeshwa, mepiga shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, bila shaka tanahu ni Muislamu. Lakini baada ya muda ikatabayanika kwamba huyu alisilimu kwa ajili ya mke, hakusilimu kwa ajili ya Uislamu. Kivipi? Mumejuaje? Hataki kuswali, hataki kufunga, hataki jambo lolote la Uislamu. Tosha kuwa hataki kuswali, tosha kule kuwa hataki kuswali, tosha kuwa ni kukataa Uislamu. Mtume swalla sallam atuambia alfarqu bainana wa bainahum wa baina alkufri as-sala faman tarakaha faqad kafar. Tofauti yetu na wao ni kuwa wao hawataki kuswali, atao swala huyo ashakuwa kafiri. Ila wanazuoni wakatofautisha, kuna kuata kwa uvivu, kuna na kuata juhudan, kwa kuikataa ile swala. Huyu hataki kuswali. Na cha ajabu sasa ni kuwa akiamrishwa kuswali huwa mkali, akiamrishwa kufanya mambo ya Kiislamu huwa mkali. Mwisho ikakutwa kwamba ameandika mimi sikubalika mwehu ni Uislamu, naona hakuna dini, mambo ya sijui kuna moto, sijui kuna pepo, sijui kuna kaburi, kuna adhabu ya kaburi, kuna Mungu. Hizi ni story tu, sisi tumekuja by mistake na tutaondoka by mistake. Nini hukumu yake? Mke akihakikisha kuwa huyu mume ana jambo amelifanya la kumtoa katika Uislamu, kama huo kumkataa Mungu, kukataa swala, huna haja umwambie basi niache, ushaachika. Huna haja umwambie niache, ushaachika. La, kuna walakin, nenda kajiachisha. Nini maana kuna walakin? Kwa maana ukimwambia mimi ni Muislamu lakini sitaki kuswali, nenda kajiachisha. Jamanini, ikiwa mtu, sisi tumeambiwa tukubali kuoa kwa dini, tukubali kuolewa, wanawake wakubali kuolewa kwa mume mwenye dini. Sasa asoswali dini hiyo iko na ni wachache utakuta wanawake waja kukushtakia mume wangu hataki kuswali, lakini ni wengi wa kushtakia mume wangu ameoa mke wa pili, mimi mwenyewe hanitimizii. Lakini akitimiziwa matumizi, mume asitaje mambo ya mke mwingine na asiswali na asinini, shauri yake. Ni kweli shauri yake, lakini ni kweli wewe waridhia? Manake nikwambie kitu kimoja, kukaa na mume asoswali, kukaa na mume asoswali ni kuweka contract na mtu payroll maalumu. Ni maana ukisha kuondoka duniani usiwe na tamaa mume ule, hata kama ulikuwa umempenda sana, usiwe na tamaa asoswali atakwenda motoni. Sasa kama wampenda na wewe nenda na yeye. Kisha sisi tumetakiwa tuamrishane mema, mume amwamrishe mke na mke amwamrishe mume. Kama mume amwamrishe mke hawezi, basi amkumbushe mume wako ukiwa hataki kuswali, ndugu yangu, hana kheri mume kama huyo. Niwaambie kitu kimoja, mtu awe atafanya mazuri yote lakini haswali, hana kheri na ni wa motoni, hana budi. Na siku ya Kiyama kitu cha kwanza watakachokuulizwa, ma salakakum fi saqar, ni kipi kilowatia nyinyi katika moto wa Saqar? Jawabu la kwanza watakalokulijibu, qalu lam naku minal musallin, sisi alikuwa hatuswali. Kwa hiyo kule kuacha kwao swala ndio kuliwasababisha wao waingie motoni. Kwa hiyo ukigundua jambo lolote linalosababisha linaloashiria kuwa mume wako si Muislamu, moja kwa moja ndoa ishavunjika moja kwa moja. Ukiwa na walakini unashaka, nenda katukua yakini, mpeleke mahakamani, mpeleke kwa shekhe, mpeleke kwa kadhi, mpeleke kwa ustadhi yoyote aliokuwa karibu na wewe, ili upate uhakika, je, huu wafaa kuishi naye au hufai kuishi naye. Na usiangalie utakosa, alikuwa amekuahidi atakununulia nyumba, amekuahidi atakufanyia hili, atakufanyia hili, atakufanyia hili. Angalia dini kabla kuangalia nini? Kuangalia maisha ya ulimwenguni. Suala jingine hapa, mtu amechukua loni ya riba, credit card. Credit card ni kwamba wao watakutilia mathalan kwenye kadi yako ya benki 10,000, lakini wewe una uwezo wa kutumia 9,500. Zile 5,000 tukisema ni riba. Unajua ingekuwa hii kadi ina 10,000 lakini yauzwa kwa 5,000. 500 ni kuinunua hii kadi, hii kadi ni kuinunua. Sawa? Lakini mara pili ukitaka ku top up utalipa tena. Manake jamanini, tuweni makini. Leo kuna mtandao hapa kwetu. Hapa kwetu kuna mtandao. Hapa kwetu kuna mtandao. Ukinunua ndani ya ule ule mtandao ukanunua credit, hukatwi chochote, bure bure bure. Ndani ya ule ule mtandao ukinunua kwa kukopesha utalipa tena. Wenyewe itaokoa jahazi. Sasa ingekuwa mimi kuna mahala kwingine sio kwao, wao mimi nitakopesha kwao, wao watakwenda kununulia, ni kama mimi nawatuma. Ni wale wale, duka ni hili hili, nipe 50 kwa 50, nikopeshe 50 kwa 45. Huko nkutezana shere. Haifai kopesha, okoa jahazi, haifai kisharia, kwa sababu dirisha ni hilo hilo. Wewe ukitoa 50 wapewa 50. Dirisha ni hilo hilo, mtandao ni hono hono, sehemu ni hiyo hiyo, application ni hiyo hiyo. Ukiomba nikopesheni 50 utapewa 45, ulipe 50. Sasa zile credit card ni kwamba wengine wakwambia ati lakini si kuna services. Services kila saa. Mi mara hii nimeinunua kadi ni mpya, sawa, nimetoa 500 nikapewa kadi. Sasa nimemaliza ile top up, nataka kutop tena, kwa nini nikatiwe tena? Ni riba. Sasa huyu adaiwa, mimi nina zaka, nafaa kumlipia deni kama hili? Haifai. Deni lifaalo ni yule alotukua deni kwa jambo la ruhusiwa kisharia. Deni lifaalo ni kumpa zaka, zaka katika fungu la zaka kuna walgharimina, na wenye madeni. Ni wapi wenye madeni? Ni wale waliotukua deni ima kusuluhisha ugomvi, au walitukua deni kujenga msikiti, alitukua deni kujenga madrasa, alitukua deni kuwalipia walimu nyumba za renti za kukaa, kuwalipia, kuwanunulia mayatima chakula, kumlisha mgeni. Lakini ametukua deni la loni, hapewi zaka kulipia ile loni ambayo ina riba. Loni yoyote ina riba hafai kupewa katika ile zaka. Suala jingine ameuliza, hizi sura za wau, zile sura za wau zianzao wadhariyat waswafati swafa, kila sura inaanza na wau. Wengine wasema ni 15 ili utowe ile wailul lilmutaffifina haimo, na wailul likulli humazatin lumaza haimo. Wengine wasema la, zote zimo, takuwa 17. Ukiwa utatukua kwa ndia walosema hazimo zitakuwa 15 ukitoa wailul lilmutaffifina na wailul likulli humazati, yani wailu wail hazimo. Sasa hizi sura tumesema ni mzuri sana kwa kuondosha hasad, kwa kuondosha sihiri, kwa kuondosha nuksi, kwa kukutengezea mambo yako. Na haya ni mambo tajriba, yamejaribiwa na yameonekana, alhamdulillah. Na tumesema ni uzuri uzishikilie kuzisoma kwa siku 41 mfululizo, ila kwa mwanamke akiwa uko kwenye hedhi, zile siku za hedhi hazikatishi ile idadi. Umesoma siku 7 ukapata period, utastop, Ikitwahirika ukianza uendelea, ni siku ya 8, siku ya 9, lakini uache kwa ajili ya hedhi. Sasa suala lilioko, tusome continuously, nikianza waswafati mpaka kumaliza mwisho huku wailul likulli humazatin lumaza, au naweza kusoma nusu asubuhi nusu usiku? La, ni continuously, kuungamanisha, ukianza non stop mpaka umalize, na si muda mwingi. Ikiwa wewe ni msomaji wa haraka ni saa kasrobo, ikiwa ni msomaji wa kuchelewa ni saa na nusu. Yani we huna saa na nusu ukaweza kukaa ukasoma kwa ajili ya maslahi yako. Wewe una saa na nusu kuangalia kipindi, hufaidiki nacho chochote, washindwa saa na nusu kwa ajili ya maslahi yako wewe mwenyewe. Itakutengezea mambo yako, yatakufanishia mambo yako, yatakupambia mambo yako, yatakuondoshea nuksi, hasadi, mambo yako. Kwa hiyo ni kusoma non stop, ukianza mpaka umalize. Suala jingine alouliza asema, huku kwetu Ulaya ukitaka kununua nyumba lazima ununue kwa installment, yani kulipa kidogo kidogo. Installment huwa haina makosa ikiwa bei yauzwa ni installment tu. Hii nyumba yauzwa ni 500,000, lakini 500,000 yenyewe ukilipa mwaka mmoja ni 500,000, ukilipa miaka miwili ni 500,000, ukilipa miaka mitatu ni 500,000. Lakini ikiwa ina stage, ukilipa mwaka mmoja ni 500,000, ukilipa mwaka miwili ni 550,000, ukilipa miaka mitatu ni 600,000, ukilipa miaka minne ni 650,000, ukilipa miaka hiyo haifai, ni haramu, kwa sababu haifai bei mbili katika kitu kimoja, ima hichi ima hichi, haifai. Lakini hii twatoa installment mpaka miaka mitano 500,000. Ukilipa kwa mwaka mmoja ni 500,000, ukilipa kwa miaka miwili ni 500,000, ukilipa miaka mitatu ni 500,000, ukilipa miaka minne ni 500,000, ukilipa miaka mitano ni 500,000. Ukishindwa turudishie kitu chetu, tukurudishie pesa zako, tutakitia thamani kwa ile bei ambayo kwamba kimenunulika, ile bei ambayo kwamba hivi sasa value yake atakayouzwa bei gani, tutauza tukuregeshe chako, tutukue chetu. Value itakayokuwa tutamweta mtu wa valuation aseme nyumba hii ni sawa, utailipia wewe baada ya miaka mitano, sawa atailipia mwingine, tukuregeshe chako. Maana kama hii nyumba ni yako, sitokudai 500,000. Baada ya miaka mitano hukutupa mwenyewe 500,000, tutakiuza hichi kitu, itabaki. Je, yafaa ukiniuzia kitu kwa mkopo huwa nimekinunua, maadamu tumeshakubaliana ile bei imestakiri, una haki siku tatu. Baada ya siku tatu hakuna haki, ima mimi nikulipe, ima ukanidai kwa Mungu. Lakini wao watakavyofanya ni kuitukua ile gari, ni kuitukua ile nyumba, waiuze watakavyo wao, wakuregeshe watakacho wao, uingie hasara. Kwa hiyo haifai kununua nyumba installment ikiwa kutakuwa kunao bei ya pili. Baada ya muda fulani hukuweza, umeshindwa, utarudisha. Hakuna hiyo katika sharia, hakuna hiyo. Suala jingine liloulizwa, mume akimuata mke, mume, sikizeni uzuri hapa. Kawaida mume akioa atakiwa amwangalie mkewe. Nini maana kumwangalia mkewe? Yani amlishe, amvishe, amkalishe. Yani umlipie mahala pa kukaa, umpe chakula, umpe mavazi. Haya ni mambo matatu ni lazima mume amlishe, amwangalie mkewe. Akimuata ule mke, utakapomuata ule mke, kuna kumuata talaka rajiia, talaka moja au mbili. Ukimuata talaka moja au mbili, ni lazima umwangalie, ni lazima umvishe, umlishe, umkalishe. Ila ikiwa ule mwanamke ni nashiza. Nini maana nashiza? Ametoka twaani, na kutoka twaani kwenyewe ni kuwa sharia haijamruhusu kulifanya lile jambo. Mathalan, mume amekwenda kuoa mke wa pili, Mke akatoka nyumbani akakimbia, sitaki tena. Mujaradi akitoka kwamba mume ameoa, imeanguka, hafai kulishwa, hafai kulipiwa nyumba, hafai kupewa mavazi mpaka arudi. Sasa akiatika hali kama ile, madamu ilikuwa hairudi ile hali mpaka mawili, mume afe arithi, au arudi kwenye taa ndo apewe. Ameatika, ilikuwa kwandia uko ni mke, hastahiki ile, hatostahiki. Lakini la, mume na mke wameatana kwa sababu zao, umemwata, mimi sitaki uowe, kama hutaki kuoa basi mimi nimekuata. Hakutoka yeye taani, amekasirika, hataki uowe. Ukimuata ule mke ni lazima, hakuna kuangalia eda, haiambiwi umemwangalia eda, yani ni lazima umlishe kile kipindi cha eda, umvishe kile kipindi cha eda, umkalishe kile kipindi cha eda. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, lazima tuangalie. Sasa mume hakukuangalia, mume teta, mume ametoka, amekuatia nyumba, hakukulisha, hakukuvisha, hakukulipia nyumba. Je, unalo eda? Haimaanishi mume hakuangalii huna eda, wala wewe humkalii yeye eda, kwa sababu alowatwa si yeye, ulowatwa ni wewe. Si twasema wewe una eda kwa ajili ya kuwatwa na yeye, lakini ile eda ni haki yako wewe, ni haki ya Mungu, ni haki ya mume. Haki ya mume ni kuwa ile sehemu alokuwa yeye akiweka mbegu kusitiwe mbegu nyingine mpaka umalize eda, ndio utajua kwamba wewe wafaa kukurubiwa na mume mwingine. Haki yako wewe ni kuwa wakati ule wewe uko kwenye eda, mume akifa, una haki ya kurithi, maadamu ni eda la talaka moja au talaka mbili. Haki ya Mungu ni kuwa Mungu ameamrisha wewe usiolewe wala wewe usizungumze maneno ya ndoa mpaka umalize eda. Kwa hiyo kama mume hakuangalia haki yake, utakwenda kumdai siku ya Kiyama. Ni haki ile alikuwa kuangalia, hakukuangalia, utakwenda kumdai siku ya Kiyama. Kwa hiyo haimaanishi jamanini, mume hakuniangalia mimi eda na mimi sikai, simkalii kamwe eda, hakuniangalia kamwe, ni makosa. Sasa suala, kuna saa nyingine utamsikia mwanamke akwambia mimi niliatwa lakini sikukaa eda. Kwa kufahamu yeye akiatwa kukaa eda ni akae nyumbani tu. Ukimuuliza ulikuwa vipi kwani, asema nilikuwa na kazi zangu naendelea kama kawaida. Uliolewa? Haa. Maadamu hakuolewa ndio eda. Madhumuni ya eda ni kuwa wewe usiolewe wala usizungumze mambo ya ndoa wakati kipindi kile kuna eda. Maadamu hukuzungumza mambo ya ndoa, hata ukazungumza tutakwambia una madhambi. Hukuolewa, manake haifai kuolewa kipindi kile. Hukuolewa, lakini wewe mwenyewe utakuwa huna habari kamwe. Siku ile mume amekwambia nimekuata, ndio khalas, wajipamba. Ulikuwa ukivaa ninja huvai tena, ulikuwa uvaa buibui huvai tena, ulikuwa uvaa manguo mapana wavaa nguo za kukubana. Yaani sasa watembea jeuri jeuri, kama muonesha Mungu utanitambua sasa, Mungu mimi ni nani? Mume alikuwa amenikoma hapa, sasa siko tena kwa mume, siko tena kwa Mungu. Ndo maana yake. Aanze sasa na yate atakumuonesha ule mume, angalia wanao pangine tena hawakuolewa, lakini leo wazungumza na mume huyu, mwanamume huyu atembea naye, tutamwambia ana madhambi katika kufanya matendo kama yale wakati wa eda, lakini ikimaliza tahara tatu eda limemalizika. Eda halimaliziki kwa kuolewa, lakini mtu hataa kazini, nasalullaha salamata wal afia, na yeye uko kwenye eda, maadamu hakupata mimba, tahara tatu eda litamalizika. Akipata mimba eda litastop mpaka azae ile mimba. Akizaa mimba ataendelea na ile eda mpaka amalize, ndo afai kuoleka. Naam. Hapa yo kuna suala kimbembe. Tuambiwa Ramadhani mashetani hufungwa, mbona wengine hupanda ndani ya Ramadhani? Tumelifahamu suala? Yaani Ramadhani mashetani hufungwa, Lakini mbona kuna watu hupanda ndani ya Ramadhani? Shetani gani ule amfanya wapande? Na sisi tumeambiwa shetani Ramadhani wamefungwa. Wanazuoni wamekhtalifiana baina huyu apandao ni shetani huyu anayemughuri mtu au ni ule karin. Wajua kila mwanadamu ameumbwa na karin. Karin ni kiumbe huzaliwa naye wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila mwa kiumbe ana karin, ila wangu Mwenyezi Mungu alinisaidia akasilimu, hanisumbui. Sasa wengine na wao Mwenyezi Mungu huwajalia wakawa wako baridi, hamsumbui, hampeleki mbio. Wengine bali huwa ni msaada kwa watu. Wengine sasa ndipo pale ukorofi, kila ukitaka kuolewa pangine akakutilia hili na hili na hili, ukajiona una usiri. Lakini aweza sasa ule karin akipata kisomo cha kisawasawa akashika adabu akatulia, ndipo pale ukaona mtu sasa mara sasa aweza kuoleka, sasa aweza kufanya biashara, sasa aweza kusafiri. Wengine ndo waleo henda mpaka akakuweka kitandani. Sasa huyu karin hafungwi, afungwaye ni shetani. Shetani ni yule ambaye kwamba wewe, manake wajua wampotezao mwanadamu ni vitu viwili, ni shetani na nafsi. Na nafsi ni mbaya kushinda shetani. Kivipi? Nafsi hata ukapiga audhu billahi mara 100, usipokuwa strong huwezi kuata lile baya. Lakini tofauti ya shetani na nafsi ni kwamba shetani si sawa amekufanya hili, nitamdhuru mwendani wangu, nitamfanyia ubaya mwendani wangu, kama mimi singependa pia kufanyiwa lile, ni shetani. Lakini nafsi utabaki wewe, itakuwa ikikwambia akhi, yeye pia amekufanyia na wewe mfanyie, sikubali. Ile ni nafsi, haikubali nafsi hata ukaifanya nini. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema la amaratun, yaamrisha sana, haichoki. Si kama shetani. Shetani kidogo tu ukimtaja Mwenyezi Mungu audhu billah, basi uondoka. Shetani hastahimili audhu billahi, lakini nafsi piga audhu billahi, soma Yasin, bali nafsi nyingine soma mswafu mzima, yeye anawe tu. Ila ukiwa strong kisawasawa, ndipo pale ukaona tuna masomo ya kufundishwa namna gani kuilea nafsi. Hatuna masomo namna gani kuilea, kujiepusha na shetani. Shetani ni kazi rahisi kujiepusha naye, lakini nafsi khabithi, nafsi waweza kuwa wewe watu wa madarasa, kumbe kazi ya bure. Wasomesha Qur'ani, kumbe kazi ya bure. Wajenga misikiti, kumbe kazi ya bure. Nafsi wapenda ukitajwa, usipotajwa wewe wasikia hasira. Ana wivu, mbona mimi hakunitaja? Ana uchungu, mbona mimi hakunitaja? Nafsi ni pale mtu akakwambia shekhe gani ule, darasa gani atoao? Mimi natoa darasa, sifanyiwi chochote, sini yeye hamumjui, ni atieni mimi. Inshallah naye Mungu atampa. Wewe kwani wewe wafanya kwa ajili ya watu, wafanya kwa ajili ya Mungu? Kama wafanya kwa ajili ya Mungu, hata akikutaa ya Rab, ya Rab, mimi naambiwa kwamba sina ikhlasi, ya Rabbi nakuomba unipe ikhlasi, lakini ya Rabbi waoneshe kama mimi mkweli. Wewe si muhimu wao waone, muhimu yeye Mwenyezi Mungu kwa Mungu iwe waonekana mkweli. Lakini kama nafsi yako haikuwa tahdhib, haikuwa muhadhab, haikufundishwa kisawasawa, ndipo pale wakasirika unapoambiwa ule ametengeza gurupu apate chochote na yeye ufaidika na ile gurupu, ule ufanya nini na yeye upata maisha pale. Mimi wallahi najitolea, mimi silali, wao hawajui, binadamu siwaja. Wewe wawate waseme, si Waswahili wana msemo mmoja mzuri sana, waja kusema kazi yao japokuwa jambo si lao, watasema mchana usiku watalala, ya nini akusumbue? Sasa huyu anayepanda kwa mwanadamu, kama amepanda amebadilika, sijui usema maneno tofauti tofauti, wanazuoni wengi wasema ni karin, si shetani, ni ule karin. Lakini yeye asema mi shetani, kwa sababu ule karini ni karini wa shetani, ndo alokuwa hataki kusikilizana na wewe, hapendi kusikilizana na wewe, hapendi kuwa karibu na wewe, hapendi uyafanye yale uyafanyayo. Sasa ndipo pale anakusumbua, anakutatiza, ikawa mpaka mwezi wa Ramadhani ukasema hii hadithi ni kweli, hawa mashetani ufungwa kweli, ufungwa kweli. Ila hufungiwa wale ambao kwamba hawawezi kughurika ila kwa shetani. Ama yule ambaye kwamba tayari ye nafsi yake ye mwenyewe hata shetani. Kuna watu wajua shetani hawawaghuri, Khalasi ile nafsi shetani mwenyewe asema ule nafsi yake yamtosha. Na ndio kaona wewe ukiingia msikitini wajilinda na shetani. Kwa sababu gani? Misikitini ndio mashetani hukaa ili watutoe. Sasa shetani akae baa kufanya nini? Na wewe ushakwenda kwake. Huyu shetani baa hukaa kufanya nini? Watu wameshakwenda, mtu ameshakuja kwako, utakwenda kumtafuta? Lakini ule alokuja alokwenda msikitini amekukimbia, ndio wenda sasa pale mwambie usichelewe kutoka leo msikitini bwana. Haswa leo uko harusini ulioalikwa, nenda mapema utakosa nafasi. Ukawe msikitini huna raha. Imamu akichelewesha kidogo tu, maimamu wengine nao hawajui kuswali swala fupi fupi. Nini? Shetani tele pale msikitini. Pale msikitini hujaa mashetani wakatafuta wale wenye kuingia. Lakini mabaa, maklabu, sehemu za mipira, sehemu za madisko, sijui holini kwenye harusi, ndio mkaona wanawake waweza kwenda harusini. Na siku hizi kuna maradhi mabaya kwamba kuna kafyu, basi wanawake huenda kuanzia saa 10 mpaka saa 2 usiku, magharibi haiswaliwi. Kwambia tutaswali baadaye tukirudi. Alikwambia ucheleweshe swala kwa ajili ya harusi, shetani uko kule. Ukungo kwambia wewe si siku moja tu utatia nia taakhiri. Sasa yule anayepanda ni karini, kwa kauli ya wengi wanazuoni, si shetani. Suala jingine liloulizwa, mwanamke ameambiwa kwamba damu ya nifasi hutoka kwa muda wa siku 40. Maneno mazuri. Je, ikikatika kwa siku 20 afanye nini? Hujui ufanye nini, ni kwamba hujui ile nifasi ni nini. Nikuelezee nifasi ni nini. Nifasi imeitwa nifasi ni min tanafasa arrahim, ule uzao ukipata mimba hujaa ule uzao. Sasa ukitoka ule uzao huwa umetoa pumzi, ndio ile tanafasa. Ukitoa pumzi, kuna damu ilikuwa imekaa siku nyingi, nayo hutoka. Sasa ile damu hutegemea ikipata nafasi nzuri ya kutoka, hutoka mara moja tu, majatun, mtawanyiko moya, bas pap, khalas, katoka yote. Kuna watu ikitoka nifasi siku ile ya kwanza basi. Kwa hiyo mwanamke yaweza kutoka siku moja, yaweza kutoka kwa siku 40, yaweza kutoka kwa siku 60, mpaka 60 days yaweza kwa wewe upata damu tu kila baada ya kuzaa. Baada ya 60 days hata ukiona damu hapo si ya nifasi, ni damu ya ugonjwa. Sasa mwanamke amezaa, tuseme amezaa Ramadhani kwanza, leo Ramadhani pili hakuona damu, afanye nini? Safi, kumekauka, oga uswali ufunge. Ramadhani tatu, oga uswali ufunge. Ramadhani nne, oga uswali ufunge. Ramadhani tano imerudi, tutakwambia la, kumbe bado nifasi yako. Huwezi kuhesabu kwamba si nifasi tena mpaka kuwe kuna gapu baina ya damu ulioiona baada ya kuzaa na damu nyingine 15 days. Kumepata aqallu tuhri baina alhaidhataini, baina hedhi na hedhi, baina hedhi na nifasi, baina nifasi na hedhi. Yani huwezi kusema hii si nifasi, hii ni damu nyingine. Sasa iwe imepita period muda wa siku 15. Lakini mwanamke aweza kutahirika kwa siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, wengine siku ya 20, wengine wametahirika kwa siku ya pili au ya tatu, lakini hucha kuoga. Akioga ataambiwa salala, ule apenda mno mume naye. La, si masala ya kupenda mume, ni masala ya kuwa wewe nafasi yako ya kuzungumza na Mola wako ndani ya swala imekuwa tayari. Hutaki wewe mume, humpendi na Mola wako. Wajua, ukitahirika kwenye nifasi na wewe ukawa hutaki kuswali, waandikiwa madhambi. Umetahirika kwenye nifasi na wewe huna tatizo la kushindwa kufunga ukawa hufungi, wapata madhambi. Sikwambii umetahirika kwenye nifasi lakini bado una uwiti wa kuzaa, waweza kuendelea kula kwa sababu ya ule uwiti wa kuzaa. Lakini je, ulikuwa waruhusiwa kula tu hivi hivi? La, waruhusiwa kula sasa kwa dharura nyingine, si kuwa una nifasi, ni dharura ya kuwa una uwiti ule wa kuzaa. Naam. Suala jingine lililoulizwa hapa, kuna Qur'ani imeandikwa kwa lugha nyingine. Je, asokuwa Muislamu afaa kupewa Qur'ani kama hini asome ili Au ajue ndani ya Qur'ani kuna nini? Kuna vitu viwili. Kuna kuandika Qur'ani na kuandika translation ya Qur'ani, tarjama, tafsiri ya Qur'ani. Tafsiri ya Qur'ani wafaa kumpa, lakini Qur'ani yenyewe imeandikwa alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa imeandikwa Kizungu, atafahamu vipi? Kwa sababu ukitafsiri ile namshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote, ambaye ni tafsiri ile, sio Qur'ani. Qur'ani ni yale yale maandishi ya Kiarabu yaandikwe kwa hati za Kizungu, ile ni Qur'ani. Maandishi ni kuandikwa tafsiri ya maneno yale ya Qur'ani. Tafsiri ya maneno ni sawa tuwape, lakini tutampa tunayemjua uhakika kwamba mimi nataka kujua hii Qur'ani inazungumzia nini, ina maelezo gani. Bila shaka tutampa ile tafsiri, lakini ikiwa ni ataka kununua ende akauchome au nini, la, haifai. Suala jingine aliouliza, hawa wasichana siku hizi kuna baadhi yao miskini akifanya jambo snap, wanahitaje selfie, picha, ule ameposti kwenye Facebook, ule ameposti kwenye Snapchat, ule ameposti kwenye Instagram, ule ameposti sijui kwenye Twitter, ule ameposti kwenye sijui ankulwaie hizi status ya WhatsApp. Je, wanawake wafaa kuweka picha zao kama profile picture? Ikiwa ina pambo, ina pambo na pambo, jamanini, kuna pambo la kujipamba la kuengeza, kuna na pambo ya mwenyewe. Kila mwanamke ajijua, je, hii picha mimi nimetokea pambo au nimetokea rafu? Kwa sababu mwanamke ameambiwa na Mwenyezi Mungu, wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe pambo lao. Hawakuambiwa wasiipambe, ni kwamba wenyewe wanawake wana pambo. Ingawa hapa masala, je, mwanamke ni mzuri kushinda mwanamume? Wengine wasema la, kwa sababu mwanamke kama alikuwa ni mzuri hangehitajia makeup. Makeup huitia yule ambaye si mzuri aonekane ni mzuri. Ukimwona mwanamke, kila mwanamke akinunua makeup nyingi ni maana uzuri wake ni mdogo sana, na mwanamke kila akiwa mzuri sana hahitaji makeup nyingi, vanda humtosha yeye, udhu ndo hummaliza. Sasa kuna mwanamke sangine hakutia lipstick, hakutia, lakini mashallah yeye zile nshi tu akizifanya namna hii zikikaa vizuri, fanaleki kufa kuna break. Mtoto mato ukimwona utafikiri ametia lensi. Usiwababaishe watu, we mtu mara tatu tatu angalia kwenye profile ni malaika ni mwanamke huyu. Kwa hiyo pambo lolote halifai kudhihiri kwa wanaume, hata kama ni picha, hata kama ni picha. Na wengine ataka kukutambulisha tu kama yeye mwanamke, huweka picha ya mwanamke mwingine. Weka mwanamke ambaye hakujipamba. Lazima atafute mwanamke kwenye mapicha, kwenye picha ziliyoko, atukue picha aibandike. La, haitakiwi. Kwa hiyo haifai mwanamke kuweka profile picture yake yeye. Naam. Kadhalika, je, kutia nia ya swaumu ni lazima kusema vile na waitu sauma ghadin au ni vipi? Ni maana ya kuwa kesho hufungi. Isiwe wewe kesho hufungi. Madamu kesho huna nia ya kutofunga, ndio nia ya kufunga. Sasa mfano, sikiza vizuri. Wewe una kaida kila siku enda kazini. Kwani watia nia kesho nitakwenda kazini? Mpaka siku ile ambayo kwamba huendi kazini ndio mpaka useme mimi kesho sendi. Lakini maadamu hujasema kawaida we kesho utakwenda. Hakuna anayelala Ramadhani usiku na yeye hana nia ya kutofunga kesho. Hutosha kule kuwa yeye hatofunga kesho ndio nia kuwa atafunga. Sijui mmenifahamu Kiswahili? Sisi twafanya kazi, watu wengi hufanya kazi. Mathalan, mimi nina darasa kila siku Ramadhani. Mwenyezi Mungu anipe afya, tulikamilisha kwa salama salimini. Maadamu mimi sina nia kuwa kesho sendi, ni maana nia yangu kesho nitafanya nini? Nitakwenda. Wewe Kila mmoja katika nyinyi msikilizao muna mambo hufanya kila siku, muna mambo hufanya mumezoea. Mwenye kwenda kazini yuenda kazini, mwenye kufanya usafi wa nyumba Je, kesho umeamua huendi? Maadamu hujaamua kuwa huendi kazini, ni nia kuwa wewe utakwenda kazini. Sasa yoyote yule ambaye hajaamua kuwa kesho sifungi, ni maana ameamua kesho yuwa funga. Hiyo ndio nia ya saumu. Tuko narudia tena, maadamu wewe hujaamua kwa mimi kesho sifungi, tutakwambia wewe huna nia ya kufunga. Lakini kila mtu usiku ikiingia ni kwamba yeye azma yake kesho atafanya nini? Atafunga. Kwa hiyo ile ndio nia ya kufunga. Mgonjwa sasa, haya yatakuja kwa yule mgonjwa, leo hakufunga, vipi wasikiaje sasa? Sijui wallahi mpaka asubuhi, lakini mpaka sasa sijajisikia vizuri, kwamba hajakuwa na nia ya kufanya nini? Nishapoa sasa, alhamdulillah, taendelea na Ramadhani yangu kama kawaida. Hiyo ndio nia kwa yeye wafunga sasa. Sasa je, lazima kila siku aseme na waitu soma kadi? Ni ile ni uzuri kujikumbusha, lakini si lazima. Ile kuwa yeye kesho kwa kesho hakukusudia kula, maana yake amekusudia kufanya nini? Kufunga. Haya, swala jingine liloulizwa, mume wake ana dini. Sijui kaupijulizwa sisi tu hili swala. Mume wake ana dini, lakini mambo yake hamshirikishi mkewe. Ana marafiki zake, wanashauriana, wanaelezana, wakamalizana wao kwa wao, lakini hamshirikishi mke. Je, na mke akiwa na mambo yake hamshirikishi mumewe, atakuwa amepata makosa, ingawa majukumu yake yuwayafanya kama kawaida yule mumewe? Nataka niwaambie hivi, hakuna mtu yatakiwa uwe karibu naye kama mke wako, na hakuna kitu kwa mke yatakiwa awe karibu naye kama mumewe. Lakini tukubali kwamba kuna personal issue, kuna mambo ya muhusu mume, kuna na mambo ya muhusu mke. Mukiona na uzuri ni wale waliokubaliana kwamba kuna hususiyati, kuna haya mambo ya muhusu huyu. Kama simu ya mke wangu ni ya mke wangu, hainihusu mimi, hata kama mimi nilomnunulia. Simu ya mume wako ni ya mume wako, haikuhusu wewe. Mume wangu, kwa nini simu yako ina password? Yako wewe, usiweke yako. Wanificha nini? Kwani mimi lazima kila kilioko kwangu mimi ukijue wewe? Jamanini, kutoelewa mipaka tuliowekewa na sharia ndo twapeana tabu katika maisha. Hii simu ni yangu, yani husu mimi, haikuhusu wewe. Hiyo simu ni yako, ya kuhusu wewe, hainihusu mimi. Mimi nina wasiwasi na wewe, wewe una wasiwasi na mimi. Naambia mume wangu, mimi bwana siishi na raha na wewe. Kwa nini? Kwa sababu tu simu yako ina password. Kwa hiyo mimi naomba sitoweza kuishi na mume mwenye simu ina password. Lakini mimi nina mambo yangu, sikuweka password kwa ajili ya kukufita wewe, nimeweka password kwa ajili ya kujifita mimi mwenyewe. Takiani wewe. Mume wangu, mimi akaunti zako sizijui. Kuna mambo ni personal issue yangu mimi. Na wewe pia waweza kuwa na akaunti yako mume wako asijue, haina tatizo. Bali mke aweza kuwa na biashara, si lazima mumewe aijue tu. Kutoka lazima ajue mume umetoka mkwenda wapi, lazima. Hufai kutoka bila ruhusa yake, lakini waweza kuwa na biashara zako, umewatia watu waziendesha pesa, wewe angalia kwenye akaunti zimeingia, hazikuingia pesa, kwa nini hazikuingia? Sawa, waweza kuendesha. Kuna mambo ni personal issue, haya muhusu mke, ni mambo ya mume, na kuna mambo ni ya mume, ni ya mke, haya muhusu mume. Si lazima mke amuelezee mumewe, si lazima. Mume wangu, mimi nimenunua gari, pole sikukwambia. Nunua tu, si pesa zako, nunua. Mke humiliki. Utaka kutoka na hiyo gari yako, niombe ruhusa. Mume wangu, mimi na nyumba nimenunua. Nunua nyumba, si ni yako. Weka wapangishaji, tafuta bei, hakuna tatizo. Una kitu unataka kuuza, kiuze. Mimi nasikia unauza ile nyumba, hata hukuniambia. Kwani yako? Ile nyumba wewe ya kuhusu nini? Nyumba mimi nimepewa na babangu. Lo kuhusu wewe. Mimi mume wako sasa faida gani kwa kwani umekuwa mume wangu, umekuwa bwanangu au umekuwa mume wangu? Mimi si mtumwa kwako wewe. Hapa ndipo tutapelekana mahala ambako kwamba alikuwa hapataki hivi. Lakini lao tukijua kuishi vizuri, mume atakwambia mkewe, mke wangu, hebu nichagulie na mimi password. Lao tukijua kuishi vizuri, Mke atamwambia mume, mume wangu hela nitafutia na mimi password nzuri ambayo sitoisahau, na nikisahau utakuwa wewe waijua. Lakini tukiishi kwa unyama ndipo pale twenda sasa simu wengine mpaka hata si fingerprint, ni ulimi. Ukitaka kuweka mpaka umshike utoe ulimi uambatishe ndio ifunguke. Hatakiwi haya. Kwa nini afike hayo? Na ni makosa. Mume ameingia choni, mke atukue simu mbio mbio, angalia, wala atajasasu, wapata madhambi. Na ni makosa. Mke ameingia choni, mume patiliza haraka, screenshot, kila namba screenshot, kisha atakwenda kuziangalia hii ya nani. Una wasiwasi, dama yaribuka ila ma la yaribuka. Mume, mke wangu, mimi nina wasiwasi na wewe, naona wanicheat, naona waniendea kinyume, kwa hiyo sitoweza kuishi na mke namna hiyo. Na wewe mume wangu, mimi nina wasiwasi, naona manake huwezi kumwambia wakucheat. Kukuchiti ni kwamba hukuetea wanaume wewe. Ameoa mke mwingine, sikumchiti. Hata kama alikuwa ni rafiki yako, sikukuchiti. Kukuchiti yani kukuendea kinyume. Kukuendea kinyume ni vipi? Yani uwafanya jambo ambalo kwamba la kukukhini wewe. Mume kuwa mke mwingine si khiana kwako wewe. Mume kumuoa rafiki yako si khiana. Mume kumuoa first cousin yako si khiana. Ni wenyewe Waswahili tumeiweka, lakini kisharia si khiana hiyo. Zengea khiana ni jambo gani amelifanya, umwambie. Naam. Suala jingine ameuliza, mume hataki kuswali kwa wakati wake. Kila akimwambia bwana na huwa mkali, kila akijaribu kumwelezea hakubali. Afanye nini? Fanya moja katika mawili. Ikiwa waona wewe huwezi kuishi bila mume huyu, stamili. Ikiwa angalia sasa wewe, muhimu ni mume wako awe ana dini au muhimu mume wako ana senti? Angalia mwenyewe. Ikiwa muhimu mume wako awe na dini, mwambie mimi siwezi kuishi na mume asotaka kuswali. Ikiwa muhimu ni mume wako awe ana swala, vumilia. Vumilia kukaa na mkorofi. Vumilia kukaa na mume mkorofi. Lakini suala, utamvumilia je akipigwa na ulitima? Je akipigwa na ufukara? Je akipata paralyze? Je akiwa hana tena pesa? Kwa hiyo mume haswali, jamanini, hana faida mume hoyo, hana umuhimu katika maisha yako mume kama hoyo. Tafuta njia ya kuepukana naye. Naam. Suala jingine aliouliza hapa ndugu yetu auliza kwamba ameambiwa yule mwenye kuswali alfajiri, baada ya kuswali alfajiri akakaa kwenye mswala wake, yani akakaa ile sehemu aloswali, akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua likatoka, akainuka akaswali raka mbili, kutiba lahu hajjatan wa umra tamataini tamataini. Mtume swalla sallam nena huandikiwa thawabu za hija na umra bila ya kupiga vaccination, bila kuomba visa, bila kukata tikiti. Hija na umra zilotimia thawabu zake. Ameyapata haya kwa lipi? Ameswali tu alfajiri, akakaa kwenye mkeka wake akamtaja Mwenyezi Mungu. Sio ukakaa ukaangalia kwenye WhatsApp group. Kuna watu wakimaliza kuswali, kitu cha kwanza yeye angalia kwenye grupu kuna mambo gani leo, nataka kutuma sabaha alkhairi. Mwanzo mtumie Mungu sabaha alkhairi, mwambie Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa satri faatmim ni'mataka alayya wa afiyataka wa satraka fi dunya wal akhirah asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma inni as'aluka khaira hadha alyawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah Allahumma inni as'aluka khaira hadha alyawm wa khaira ma fihi wa na'udhu bika min sharri hadha alyawm wa sharri ma fihi. Soma zile dua mpaka mwisho wake. Sasa suala liko hapa, ni lazima asiondoke akae pale pale. Maana yake si ukae pale pale, maana yake uwe umekaa kuleta ile dua. Hata una zia zako za karai choma, una mofa yako choma huku wasoma uradi, una sambusa zako choma huku soma uradi, una vijana watakupeleka skuli waogeshe huku usoma uradi mpaka asubuhi. Waweza kuinuka pale ukaenda mahala ukakaa ukategemea, hakuna tatizo. Lengo na madhumuni ni kwamba time kama ile usilale, jishughulishe kwa muomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kama kuna suala hapa, suala la kwanza ni mwanamke auliza kuhusu kumekimiwa msikitini. Je, yeye usilirudie, mimi tu hapa alikuwa naangalia kitu, usilirudie. Yani kumekimiwa, kama nitakuwa nimekosea ndo utalirudia. Ni kumekimiwa, amesikia mwadhini akasikia ikama ya msikitini. Je, yatakiwa na yeye akimu au atakiwa ikama ile ile yamtosha yeye? Si ndivyo hivyo suala? Haya. Ikama ni sunna, kukimu ni sunna, lakini ni wakati gani ni sunna? Ni wakati pale unapotaka wewe kuswali hapa kimiwi au hapa kuadhiniwa. Popote pale unaposwali wewe pameadhiniwa. Lakini mmesikia mwadhini, hono mwadhini umeadhiniwa hapa, umeadhiniwa kule. Mathalan, kuna msikiti mitaa miwili, mtaa mmoja umeadhini, ule mtaa wa pili wasikia ule adhani ya msikiti ule, tutaambia na nyinyi msiadhini kwa sababu mmeshasikia ule. Tena pangine huu mtaa wetu mwadhini wake hata hatuusikii sana kuliko mtaa mwingine, si yapatikana haya huku makwetu ndo sana. Utakuta wewe uko kwenye msikiti na jamaa na adhini ule msikiti ulioko wewe, lakini ile kule sehemu nyingine ule msikiti mwingine mwadhini wake una nguvu kushinda hata mwadhini wenu wenyewe huku msikitini. Tutaambiwa mwadhini ule una hukumu yake na ikama yake na hukumu yake. Kwa hiyo wewe ulioko nyumbani mwadhini ni uliosikia, ikama sio yako wewe, atakiwa ukimu yako wewe mwenyewe, kwa sababu wewe hutoswali na wale walokimu, wewe utaswali kiwewe. Imefahamika vizuri hapa? Yani mimi mathalan, mimi si mwanamume, niko nyumbani, mmekuwa sitokwenda kuswali msikitini, kumeadhiniwa msikitini. Je, yanitosha ile kama ya msikitini mimi nswali tu hapa? La, sunna na mimi ni kimu hapa hapa nyumbani, ni kimu kivyangu, ni kimu kivyangu, ni swali. Kwa hiyo na wewe mwanamke ni mimbabi aula ukimu uswali. Suala la pili lililoulizwa, je, yafaa mtu akatawadha kisha akavaa soksi kisha akachangukwa na udhu akatawadha tena, afaa kupangusa kwenye miguu juu ya ile soksi? Jamhuri ya wanazuoni, la yajuzu lmashu ala aljawrabaini, kupukusa kwenye soksi haifai. Kupukusa kwenye hofu yafaa, kupangusa yani lazima uvue uoshe. Na sijui wameitoa wapi hii, siku hizi watu wanapangusa juu ya soksi, kwa sababu soksi ilikuwa hakuna wakati wa Mtume, zilioko ni hofu. Hofu ni mfano wa soksi, lakini zinatengezwa na ngozi, unaweza kutembea nazo bila kuvaa viatu. Hakuna weza kutembea na soksi bila viatu. Soksi hazikatazi maji, soksi hazikatazi wewe kutoumia na mwiba wala kutoumia na kitu kingine, lakini zile hofu ni ngozi inakataza wewe, maji hayapiti ila kwa ile sehemu ambayo labda imetiwa zipu. Kwa hiyo tutahadharini na kupangusa juu ya soksi. Suala la tatu, huyo aulizia juu ya sikt. Siktu ni nini? Siktu sisi Kiswahili huita tisha. Tisha ni mtoto alozaliwa ameshafariki. Mtoto akizaliwa ametoka Yani kutoka tumboni kwa mamake ashafariki, yani amefariki tumboni tunene, au ile wakati wa kutoka, akitoka hakupiga mahala wala hakutoa sauti, huyu utaitwa ni mtoto lam yastahilla sarikhan, hakitoka hakufanya nyaa wala hakufanya nyee. Mtoto kama huyu yuakafiniwa, yuastiriwa, akenda kawekwa. Lakini yule mtoto amezaliwa akapiga kelele tu nyaa akafariki, yule wasiktu kalkabiru yujalu, asemaje mwenye Zubadu, hukumu sikti, yani yule hukumu yake ni kama hukumu ya mtu mzima. Tutamuosha, tumkafini, tumswalie, tumzike. Lakini ikiwa amezaliwa mtoto amekamilika maumbile, lakini akitoka tumboni kwa mamake hakupiga makelele, yule tutamuosha, tumkafini, tumzike, hatumswalii. Imefahamika? Akitoka ima amekufa tumboni kwa mamake au akitoka, sisi yule mpokeaji akimpokea, amempokea hana haraka yoyote ya uhai. Maanake akimpokea yaonesha kwamba huyu tayari ameshafanya nini? Ameshafariki. Akimpokea tu huyu, huyu alikuwa ameshafariki kuanzia tumboni mwa mamake, yule tutamosha, tumkafini, tukamzike. Huyu suala hapa ameuliza kwamba kuna mtu, ndio mkaniona mmeshangaa, hili suala limenisikitisha sana miskini sana tena, subhanallah. Jamanini, katika kitu ambacho kwamba ni kibaya katika sharia ni kuomba na wewe huna shida, ni kwenda kuomba na wewe huna shida. Na kuna watu Mungu amewajalia wapenda tu kuomba, nataka kadhaa, nataka kadhaa, nataka kadhaa, nataka kadhaa, na yeye mwenyewe aweza kufanya. Lakini na katika kitu kingine ambacho ni kibaya ni mtu ana uwezo wa kusaidia asisaidie. Wallahi jamanini, Ramadhani ya mwaka jana ndo kulianza janga la corona. Kuna watu walisaidia watu sana, lakini wamelizoea mwaka huu. Kuna watu wamesahau watu sana, haswa huku kwetu Kenya. Kuna watu miskini wamefungiwa kazi kuanzia mwaka jana mpaka sasa. Maanake kuna watu kazi zao ni magari yamefungiwa, kuna watu kazi zao za usiku wamefungiwa, kuna watu yani, kuna watu miskini wanaishi maisha, kuna familia zinaishi maisha mazito magumu sana, yani miskini utasikitika vibaya sana. Kuomba hawakuzoea, na wakiomba hawatopata pa kupewa. Na kuna watu wamejiwekea pesa kuogopa, hali ni hini bwana. Usiogope kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Mtume swalla sallam atuambia, ma min yawmin illa wa fihi malakani yanzilani, kila siku kuna malaika wawili wateremka kila siku. Mmoja anasema, e Mola, mpe anayetoa badali, yani anayetoa mpe replacement ya kile anachokitoa. Mwingine anasema, ya Rabbi, mpe anayekataza yale mali kupotea, litokee hili, litokee hili, litokee hili. Sasa huyu asema kwamba mtu huyo aangalia wazazi wake vizuri kwa kila kitu, lakini wale wazazi tu miskini, akipata huyu nilete na mimi kadhaa, apenda kuomba kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu, na mtoto wake umwangalia vizuri. Jamanini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza sana masala ya kuomba sana tena, na akatwambia man saala nnasa amwalahum takathuran, yoyote atakayekuomba watu mali yao ili kile alonacho kiwe kingi, ngoja mimi na 100,000 ngani wewe na 150,000, fa innama yasal jamra, ajue yuwaomba moto. Falyastaqlil au liyastakthir, ajipunguzie mwenyewe au yajiongezee mwenyewe. Na maana kile ukiombacho kila saa zote ukilalamikia shida, nina tatizo hili, nina shida hini, nataka hichi, nataka msaada wa hii, na wewe Ni ukweli kwamba huna shida vile unavyoelezea, ujue unaomba moto wa Jahannam. Zidisha kujiombea au jipunguzie. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba la fataha Allahu abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baban min alfaqr. Ameapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mja hatofungua mlango wa kuombaomba ila Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa umaskini. Kila ukiomba, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano wa mwenye kuombaomba na yeye hana shida, ni mfano wa mwenye kunywa maji ya bahari, hayamzidishi yeye ila kiu. Kila ukinywa maji ya bahari utazidi kuwa wewe ataka kunywa, kila ukizidi hayakumalizi kiu. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia hatoata mtu kuomba ila atakuja siku ya Kiyama, walaisa fi wajhihi muz'ata lahmin, na kwenye uso wake hakuna hata kipande cha nyama, ni ile scrap ya uso tu, kwa kuona haya, kwa sababu watu wote watakuwa wakioneshana, ule umeona ule ndo alikuwa omba omba, kazi yake omba omba, ule apenda kuomba, fulani mpa na mimi kadhaa, fulani nisaidie na mimi kadhaa, fulani mpa na mimi kadhaa, fulani umepika kadhaa, fulani tilia na mimi kadhaa, fulani. Yeye apenda kuomba tu na anacho, basi siku ya Kiyama atakuwa hana hata kwenye uso wake hana hata kipande cha nyama. Kwa hiyo ni hatari kuomba bila ya kuwa wewe una haja. Wafaa kuomba ikiwa una haja. Kama una haja, kama una shida, waweza kuomba, lakini kama huna haja basi hufai kuomba. Na Mtume swalla sallam asema watu hawafai kuomba ila watu watatu. Mtu wa kwanza, rajulun tahammala humalatan fahallat lahu almas'ala hatta yusibaha thumma yumsiku, wa rajulun asabathu jaiha ijtahat malahu fahallat lahu almas'ala hatta yusiba qauman min aishin, wa rajulun asabathu faqatan hatta yaqula thalathatu min dhawil hija min qaumihi laqad asabat fulan faqa fahallat lahum almas'ala hatta yusiba qauman min aishin fama siwahunna min almas'ala suhtun. Ni haramu watu watatu. Mtu wa kwanza ni mtu alibeba dhima ya yambo au alipata matatizo ya yambo ikawa hana uwezo, alibebea dhima ya yambo likamshinda lile yambo, na ni yambo ambalo kwamba laruhusiwa kisharia, huyu afaa kusaidiwa. Na mtu mali yake kuliingia moto, kuliingia zimba, kuliingia wanyakuzi wakamwibia, huyu afaa. Na mtu wa tatu miskini, alikuwa na uwezo wake, mara amekuwa amefukarika. Miskini alikuwa na kazi, alikuwa na biashara, lakini ni hayo sasa mabiashara hivi sasa kama tuonavyo, biashara ngapi zimekufa kabisa, zero working, zero income. Mtume swalla sallam asema mpaka watu watatu kwa wenye akili aseme miskini fulani amepatikana na mitihani, miskini fulani amefukarika, miskini fulani amekuwa hana tena uwezo. Huyu basi, hawa watu watatu wafaa kuomba kwa hizi dharura. Wasokuwa hao kuomba kwao suhtun ni haramu. Ukiomba ni haramu, wapata madhambi. Mwenyezi Mungu atuepushe. Na Mwenyezi Mungu aliwasifu watu kwamba kuna watu la yasaluna nasa ilhafa yahsabuhumul jahilu aghniyaa min ataafufi. Maskini ataweza kusema fulani ule mashallah tajiri, kila ukimuona ng'ara, kumbe miskini hana hata kazi, hana hata akaunti benki, haina chochote, lakini vile hapendi kuomba. Na ukimtajia kwamba niko sawa bwana, una shida gani? Na hii jamanini haitakiwi. Fulani kama una shida yoyote niambia. Wewe mpe, kama hana shida naye atampa mwingine. Lakini mwambie mtu bwana, kama una haja ya chochote, kama wataka lolote niambie, usiogope. La, hatokwambia. Kuna watu waungwana, hatokwambia. Wewe mwambie bwana, kama bwana shika hizi, una shida zitakusaidia, huna shida angalia yoyote mwenye shida msaidie. Wallahi kuna watu wana shida hali ya mwisho yasikitisha sana, na kuna watu hawataki kujali. Wewe upenda kuomba, usiombe ila ujue kwamba chafaa hichi ukiombacho. Na tu jamanini, ukiata kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukujalia ukaomba waja.
Na husalimiki kwa waja. Ule naye apenda mno kuomba, kinyume kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hufurahi sana ukimuomba. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.